Serikali wilayani Tunduru mkoani Ruvuma imekemea vikali uingizaji holela wa mifugo katika maeneo yasiyo rasmi kwa shughuli za ufugaji. Akizungumza, mkuu wa wilaya Tunduru Dennis Masanja amewataka watendaji wa vijiji wanaoshiriki zoezi la kuingiza mifugo kuacha mara moja, sambamba na wananchi wanaouza maeneo yao kwa wafugaji kurudisha fedha hizo za wafugaji na badala yake wafugaji kutakiwa kufuata sheria ya halmashauri iliyowekwa ili kupatiwa eneo rasmi kwa ajili ya shughuli za ufugaji wa ng'ombe.
Bado naendelea kusisitiza, mtendaji yeyote ambaye kwenye kijiji chake tutakuta ng'ombe, tutaanza kumchukulia hatua yeye kwanza. Na nitaanza leo nikipata taarifa kwa hao niliowatuma kwamba kuna kijiji fulani kuna ng'ombe, mkurugenzi, leo leo tunachukua hatua hapa. Niwaambie wananchi, sio viongozi wa vijiji tu, kuna watu wengine miongoni mwetu hapa wanashiriki kuwaleta wafugaji. Wanashiriki kuwaleta wafugaji, matokeo yake wanasababisha mifugo ile mazao na kuleta vurugu za mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji. Mimi kama mkuu wa wilaya sitaki hicho kitokee tena kwenye wilaya yetu. Kama kuna mwananchi anajijua amemuuzia mfugaji eneo lake, hebu wajisalimishe kwako. Tukija sisi tutampeleka mahakamani. Tutampeleka mahakamani. Lakini kama kuna mtendaji au kiongozi wa kijiji alishiriki kwa namna yoyote ile kubariki hiyo biashara, naye tutamchukulia hatua kali za kisheria. Ninyi wananchi wa Mtina, kata ya Mtina na vijiji vyake, mnauza maeneo yenu. Baadaye ng'ombe wakila kwenye mazao, mnakuwa wa kwanza kupiga simu kwa mkuu wa wilaya, ng'ombe wanatuletea fujo. Lakini ninyi ndo mnaouza maeneo. Sasa natoa maelekezo. Kama uko hapa kwenye huu mkutano, unajijua ulimuuzia mfugaji shamba lako, leo kamrudishie hela zake. Leo ukamrudishie hela zake. Umrudishie hela zake ili atumie hizo pesa kwenda kwa mkurugenzi amuoneshe kitalu cha kupeleka ng'ombe wake. Kama kuna mtu anajijua yuko kwenye tarafa ya Lukumbule na ameweka mifugo yake, anatakiwa kuondoka mara moja. Anatakiwa kuondoka mara moja. Ataenda wapi? Tunayo maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya ufugaji. Tarafa ya Lukumbule imejipangia kutumia ardhi yake kwa ajili ya kilimo na shughuli nyingine, lakini sio ufugaji.
Aidha, ameeleza kuwa lengo la tamko hilo ni kuepuka migogoro ya wakulima na wafugaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.